Kwenda na mat na kuspin gari yangu ni umeget?
Yeah.
Ni the same tu.
Sasa hiyo huwezi kuja unipee ngiri 200 nishindwe ati sasa ati mpaka ati
Hiyo pressure haiko.
Hiyo pressure ya kufanya vitu zingine.
pressure mpaka nimeanza kubabaika mpaka nishaanza kuongea kizungu.
Yeah.
Umecheki hizo clips zake akitrain ati msee wa forex.
Za forex guru.
Ah, mare kwanza hapo wenye ilinibamba.
What is that?
Ule Godfather.
Ati soma kama wa forex. Ule jamaa.
Watu wanadhani
Ati ushapata pesa yako ya kwanza na ushaleta wasichana.
ni content na ni kitu ina happen kwa ground actually.
Yeah, it happens.
We make dollar forex. Una mademu ngapi? Kuna mademu watatu.
Umepiga picha, umepiga.
Thank you guys for tuning in. Yet another episode of the Catalyst Corner Podcast. Tuko episode 6 manze, na tumeona mkitu support. I'll be your host Sami Mosh.
Yeah, Benjamin Mushiri Nyaga. Social media mimi Mbuguz and ya mtaani ni Mosh.
Alafu
Yes, my good names ni Deno. Kwa mtandao pia ni Deno, mtaani ni Deno. Welcome back to another episode. Keep subscribing.
thank you guys. Tuendelee road to subscribers wangapi?
Ah, thao, tunataka thao.
Nataka thao.
Yeah, tunataka 1000
Thao,
Our good
subscribers.
our good subscribers.
subscribers, our good subscribers.
Yeah.
Sasa Deno alipoteza hiyo jina good mazee. Then tunaanza na fun fact mazee.
Manze, jamaa alininyang'anya jina good alafu anasema ni
Wacha kwanza tufanye fun fact.
We keep tu, we keep iko sawa. My good names. Niko mtu ananiambia hiyo my good names anaipenda.
Wacha kwanza tuanze na fun fact.
sawa. Fun fact.
Aha.
Leo ni ya
Leo ni ya
Acha tusikie.
dog, leo ni ya dog mazee.
Dogi.
Mawagidi.
Doggy.
Ehe.
Doggy can understand your emotions.
Eh?
Emotions. Ukiwa sad,
Yeah.
Yeah.
ukiwa sad.
Lakini si mongrel, this is our rami.
Si ile yangu ya
Hizo mabosco ni noma.
Ah, ati Bosco
Si, Bosco inaweza.
Bosco hizi zinaenda kwa mazishi hizi na nini?
ati si basi beko angalia hivyo leo.
Ukipata sherehe yoyote huwezi ikosa.
Ati kwa mazishi.
Wewe hujaambia hizo dogi vizuri.
Ni ukweli. Kuna sherehe zinakosaga.
Una imagine dogi imeenda bado.
Hizo Bosco hazikosaga.
Wazo umetoa timing.
Haziwezi lala njaa. Ati zina baadhi zinakuwa man's best friend, si ndio? So zinaweza understand emotions.
So that's why inaweza ina understand a human.
Hizo zenda kuishughulikia ama zinakuwa man's best friend.
Hizo ndo zinaoneshanga mtu.
Za hapa za
Zinakuonyesha kuna sherehe mahali fulani.
My goodness.
Si ndio hiyo man's best friend? Nakwambia Mori hatuwezi lala njaa.
So wewe unaojiki dogi zikutolee fomu.
Si ndio? Utainama na
Anafuata dogi.
utainama na inakutolea form.
Eh, bana.
So dogi ukiona zikienda hivi
Ame ndiziaje?
Manze.
Ukiona kushida ubete hadi. Ati ni aje? Lakini kuna kado hizi zitoka hapa.
Leo kumetulia, leo hakuna
kuna kakitu hapa.
Game iko niti.
mambo.
Lakini zinakuwa na smell ingine.
Ah, good.
Their receptors za nose ni karibu 300 million.
Yeah.
Na za human ni 600 million.
Oh, kwa bado.
So wanaweza smell, that's why zinatumika kwa ku test drugs, yeah, kusniff air drugs, bomb watu hivi.
Oh, kusniff my drugs, bomb, nini, whatever. Yeah.
The most interesting fact ni ati zinaweza smell even cancer.
Dogi.
Yeah.
Lakini unajua sana hizi vitu tunatuambia, una sounding scientist.
Manze.
Unakaa mtu amepiga research mbaya.
Na kitu ingine, zinaweza smell mpaka pregnancy.
Dogi. Ah, si basi hiyo ni poa sana basi sasa naweza train dogi yangu.
Right. Sikia sasa.
Hauja kwa vile design aje.
Nilijua kule unaenda, nilijua kule unaenda.
Ah, unajua vile unaweza train. Kama unakuwa na dem. Unaweza train dogi ni aje so sniff. So nichekie ni aje.
Sasa unataka
Lakini sira yako inaenda kutafuta sherehe.
Ah, sasa Bosco.
wewe unaharibia. Bosco unaitrain aje ifanye hiyo kazi?
Ah, Bosco. Ah, Bosco hawezi fanya job.
Nyinyi ndio tu tunawaambia mwende mnunue umbwa 20,000 mnakataa.
Kama ni mbwa ya maana tutanunua na hiyo pesa. Lakini si ati
Hizo dogi unaona unaweza nunua dogi ngiri 300, alafu mwizi akiingia dogi mcheki hivi.
tuseme hakuna siku.
Maze, hii.
Wachukua kibaa. Kitu inazusha mpaka mgondia anaona, "Hey, dogi ni water gone." Lakini akaweza hii.
Ni unyoya mbio.
Lakini mimi kaa kuna dogi na kwa ya mjeni German Shepherd.
German Shepherd ndio inakuwa ni ya maana sana.
Hiyo dogi ni intelligent.
Juu ya nini?
Okay, German Shepherd hata una vile behave ni kinafikiria. Mi na best ya mine alikuwa na dogi, alikuwa na hizo German Shepherd. Zingetokaga hizo dogi kama hayuko, mamake hakuna mtu mwingine anazirudisha ndani. Mama yake ama buda yake ama brother yake. The only person angerudisha hizo dogi ndani ni mtoi wake. Ako 2 years.
Hey,
Hao wengine wakiziambia zirudi zinaleta fujo.
Fujo.
Lakini wakaambia oi,
Mta.
ndani mbio.
mara moja ndani dogi zina na nikaa 2 years. So hizo okay, for me German Shepherd kana anaweza dogi ni German Shepherd.
I think dogi ni kutrain tu.
By the way, dogi.
Lakini hizo nazo pia ungekuwa umejamisha no mse ziko zinakumangaga. Yani hizo dogi German Shepherd ni inamishaka juu
Protection, security nini?
I think kuna dogi zinaweza shika even 1,000 words.
protection nini.
Yani uki train niletee ile toy inaitwa hii jina na haitaikosea.
Oh.
Kuna dogi zinashikanga.
By the way.
Sasa ndio nakwambia ni German Shepherd na kuendelea.
So zetu ni za 3 words.
Hizi
Achana na
Zetu ni za
usibari.
nini?
kwenda kuja
Siba.
Tumochina.
na siba.
Tumochina hakuna kazi.
Mimi najua sasa ya kukura. Anyway.
Maze, hii episode ndio the most serious na sijui mbona
No, iko fiti.
So leo tunaongelelea kuhusu decentralized dreams ama tuna discuss about crypto, online work and financial freedom.
Okay.
So tunaweza angalia aje mtu mwenye alianzia wapi? Najua hapa hakuna mtu hajaifanya mambo ya online work.
Yes.
Yes.
Sisi ni wakora wote.
Apart from me.
Hata wewe si umeshafanya kazi ya online?
Oh, usijitoe kwa usiji minus.
Wewe ulijuaje kuhusu kazi ya online?
Mi ni kusoma. Mi saa mi
How did you ndio ukuja kusoma, ulianza aje?
hasa ni sasa tuanze kupersonalize maneno hapa hivi.
No, siku tunaenda utasema tu, si hata mimi nitasema, si hata Deno atasema.
Oh.
Kwani kwani wewe ulijua aje?
Personal journey, huu ulijua aje hizi story?
Okay, this is the thing. This is way back 26 207, eh? Ndio 26 27 ndio nimeanza kujua mambo ya internet. I think 205 26 27 around there. So kuna so many opportunities online. Back then nakumbuka kulikuwa na stories za network marketing, kulikuwa na stories za forex trading, kulikuwa so many stuff. Okay? So mi niliona tu acha nipursue mambo na stocks na forex na basically the whole thing about trading.
Oh, so
Financial markets.
Financial market.
financial markets ina involve vitu mingi.
Yes. Yes.
Yani nasema yani kujua kwanza ku train ni wazee walikuwa wanalipisha ni
Oh, so it's a very interesting story.
Aha.
Do you know, niko nuts, and I'm trying to understand this animal called trading, okay, forex. Then unarudi unasikia aje, unauliza msee anakuambia aje, mazee watu wenye wana train hii stuff wako nai. This is 206 huko. 207, those years. So every time unauliza mtu swali anakuambia je, the only person anaweza jibu hii swali ako nai. So sasa ilikuwaga one week ni kusoma kutoka Monday mpaka Friday kwa net, and then sasa pia ndio ma YouTube, ndio una Google whatever,
Aha.
Ma research.
vitu zenye uelewi una note chini. Saa tu ukienda by saa 2 uko nai.
So mlikuwa mnasoma theory the whole week then
Exactly, na hii ni kujifundisha juu hakuna mtu anajua. Again, so mnajifundisha and then to use to do this kuchanga, like hakuna haja twende watu watano, so tunachanga do watu wawili wanaenda, and then you somad there, you take notes and then
Oh, nawaletea.
Oh, unakuja kufunza hao watu wengine.
so after tuka realize kuna online courses mnaweza nunua.
So
Unaweza angalia.
So tunashikana, tunachanga do, tuna buy.
mlishikana wasee kadhaa.
So at least imeenda ikirevolve hivyo mpaka inafika mahali now we have a local trainers around.
I think hiyo imekuwa
That's perfect.
Yeah.
the best thing ya kukuwa na wasee around ya unaweza train about
Yeah.
Because I tend to think vitu mingi tunakosaga kuzielewa na ama kuwa na ile ability ya kuzifanya vizuri, especially also in a profitable way, because of lack of mentorship.
different things. Yeah.
Yeah.
Watu wanaweza kuguide in that line na kuambia pita hapa, usipite hapa. Hiyo ndio maana tuna take so long ukisoma kitu time kubwa.
Yeah, true.
I mean, yeah.
Yeah. Deno.
Wa, mimi yangu sikuanza mapema, sikuanza mbali hivyo.
Aha.
Nilianza 2016, 2017 ndio nilianza kujua mambo na online.
But si kuingia kwanza mambo na financial markets, nilianza hizi gigs tu za online kufanya vitu kama academic writing and all that. Then on the way nikaamua acha hata mimi sasa niingie huku kule nasikia forex watu wanaanua kuanua. Acha hata mimi niingie nijianulie zangu. Nikaingia fanya research. Mi actually nilijifunza forex.
Ulijifunza?
Yeah, YouTube. By then hiyo time kulikuwa na a lot of courses zilikuwa zishapostiwa huko online. So kutafuta mentorship haikuwa kazi ngumu. Alafu nilikuwa Nairobi, so ilikuwa tu kazi rahisi kupata watu wanafanya hizo vitu. Nikafanya forex for some time. Then eventually nikamalizia saa kwa crypto, sasa niko crypto kidogo kidogo.
Lakini unajua Deno, kuna siku tulikuwa tunahema na wewe mahali ukalipa do, Deno kapotea. Deno kazi 6 months.
Wacha huyu jamaa Ulilipwa bwana.
Vile do ilitoka sikuonaga Deno.
Nini hizo?
Ma crypto kidu ma crypto.
Kuna time jamaa alikaa pale anafanya fanya tu hivi.
Kuna kata ka $600 ama whatever.
Na saa hizo kwanza alikuwa na ile kamashiniko inatoka kwa moto.
Mashini kwa githei.
Sasa mashini yangu inaingilia wapi kwa hizi story?
Laptop, laptop desktop. Kwa ina kwa plug.
Baba. Hiyo desktop siwezi tupa. Ilinipea,
Wewe ningeingia katu hivi nisikie ningejua kadi na yuko ama yuko juu ya mashini.
ilikuwa inaguruma.
Generator in the house.
Acheni za ovyo lakini. Si unaona lakini Mungu alikaa mdhuru.
Enye kuna God.
Alikaa mdhuru manzi akaamua, kijana
Enye kuna
Wazee.
umeteseka sana manzi. Hapa ni wewe ndio unashaa mashini kila mtu anasikia joto.
Bana.
Jamaa alikuwa anakuja tunajua tu tena ameingia.
Mazee.
Acheni hizo basi.
Ah, mazee.
Yeah.
But anyway,
I think online work, mi nikianza online work, actually my first account ilikuwa Upwork, lakini sikuwa najua nafungua nini. Ni msee tulikuwa na chop na yeye campus, akakaa tufungue hii kitu, tulikuwa tunajaribu kucode. So akasema hizi vitu kuna mahali tunaweza uza, unaona. I think hata hakuwa na full idea what was happening. What he did, alikuwa ameingia campus, akatoka, akarudi. So alikuwa one year ahead, but amerudi, tumesoma naye, so the guy is sharper kidogo, unaona.
Yeah.
So obviously ni kama vile ukiingia second year, ukipata wase wa second year wako sharper kidogo.
Yeah. Yeah.
So I think alikuwa anajua hizo vitu.
Ni kweli.
Manze nikakuja kuunderstand baadaye ni nini alikuwa anafanya.
Alikuwa programmer.
Yeah.
Oh yeah.
Tukiprogram na hizo vitu, I think that time kulikuwa na challenges mob, but at least kwa shule kulikuwa na net, kulikuwa na comps, hata wewe ukikaa na net yako
No.
Una plug.
unadunga tu na unapiga kazi.
That's the good thing about internet by the
Na kwenda shule it's very important kwa sababu kuna mtu atasema mi sitaenda shule, but kuna that environment yenyewe, hata kama course yenye unafanya
Yeah.
way.
ikubambi, but that environment inakuchallenge ujitrain something.
Bas, yeah.
Yes.
I think hiyo na pia inakupea enabling environment that naweza enda nikae shule for a whole day na hakuna mtu atanisumbua, unlike mtu ako home, hata kama ana train kwa room yake, madhe atakuita tu.
Yeah. Okay, wakati mna work mkiwa wengi ama kadhaa, utapata kuna kitu yenyewe sielewi, unaelewa. Umeget? Na sasa kuna kitu maybe hauelewi, then anaelewa.
Naelewa, yeah.
So when you guys you're working together, either ni project ama ni chuo ama whatever, hiyo environment inakuwa easier because now I'll feel like ni kama uko stuck.
Yeah.
Every time utakuwa stuck, you're like aje, okay, sijui story vizuri, but naweza uliza wale mafala.
Yeah.
Una get? So for me hiyo environment it's very important. Hiyo unajua kuna hiyo design ya tunaweza jifundisha, naweza nini, yeah, exactly.
You learn a lot. You learn a lot actually.
So working together inasaidiaga sana hiyo environment.
Yeah, pia because kila mtu anakuwa na challenges.
Exactly.
Unafika sometime unasema, ai mazee, hii kitu inaweza ama haiwezi.
Yeah.
Yeah, bana.
I think
Kuna kuwa na doubts mingi sana by the way kwa nini za online.
Alafu kulikuwa na ulisikia issues gani zenye zilikuwa yani not real things zenye watu walikuwa wanasema about online work, wakisema hii ifanyi, hii inafanya. I think kulikuwa na story mingi about, I think kwanza wewe ukianza hiyo time.
Okay, kitu kwanza nimekuja kurealize na online kuna a lot of hype. That's number one.
Yeah, true.
Okay? So unapata na information mingi yenye wase wana come nayo online ni hiyo wrong information. Umeget? Because wasee wame Unapata msee kuna deals anafanya ama kuna vitu anafanya, lakini anapost yeye ni online worker, ni sijui ni content creator, yeye ni crypto trader, yeye ni forex trader, yeye sijui ni hizo ma Upwork manini manini.
Ni forex trader.
But unapata kuna vitu zingine anafanya behind the scenes, like so ukikuja unakuja ile mindset yaje, huyu mtu anakuwa do yake yote anapata kwa content creation.
Kuna behind the scenes yenye. Yeah.
No, unasahau kuna shughuli nyingine anafanya.
Yeah.
Haya, unapata kama ni hawa wasee wa forex, unapata msee anaenda kaya ana hire gari, maselfie maselfie maselfie, achukulia anapeleka resto wapi, five star hotel, maselfie. So unapata wewe wakati unakuja online, kama kuna kitu unataka kupursue online, unaanza kuipursue based on that perception.
Ni kweli actually.
Yeah.
Hiyo hata mimi ndio ilifanya nikaanza kufanya forex.
Umeget? Exactly. Na inakuhinda cause hawa sasa kitu moja wanakuziaga niyo idea aje it's easier.
Ni easier.
It's easier, bas. Yeah. It's easy actually to make money.
Yeah, which is
Yeah, ni saa hii na ushapata do.
Yeah.
Na hiyo story.
Within 30 minutes
like unaona sasa before ni understand mambo na crypto vizuri na story ya mining cryptos.
Yeah.
Deno alikuwa ananiambia vitu zinakaa ni kaa Kihindi. Unajua, but na yeye take time. Na mimi unajua kwa anani explainia mpaka na so unaona Deno amefanya shughuli na crypto mining, crypto investing na whatever, ametengeneza $800 yake.
Yeah, true.
So wewe ukiona $800 bila kuona the work,
The work behind
The work, yeah.
the
The
that, yeah.
effort, the energy, the time yenye
time yenye amekaa hapo, yeah.
Research, manze.
research na nini na nini. Sasa zingine ongea na Deno anaweza kuambia sijui paper white sijui I'm like, what?
Huyu jamaa anasema nini?
I want to make money.
Unajua mtu anadhania ni kukuja unaweka kama ni do yako unaekelea unapata do instant.
Exactly.
Ikwangi hivyo.
Exactly. Haya, unaona mi story ya especially story ya crypto mining.
Yeah.
Kuna wase walikuwa kibonga maze, unaona inataka watu wa Harvard. But serious, wanatumia maneno ngumu ngumu na majina kubwa kubwa. But sasa working with Deno, Deno anakuambia, "Ah, hiyo ni hii, hiyo ni hii, hiyo ni hii." So when you have this information in pieces and then you have somebody like Deno anakumentor na uko hapo, now it's easier because unaona sasa ukiwa na swali anakujibu, so you are able to bring the pieces pamoja. So siku zetu hauna hao wasee around, so you have to figure out everything Exactly.
Yeah. On your own, manze. Ni
Yeah.
That was a big challenge.
kubahatisha yani.
Haya, siku zetu tukisoma, the only thing ilikuwa ni Facebook, YouTube, Google na Skype.
By the way, na niliona Skype imefungwa actually.
Hakuna Skype mpaka inatuma ni sound kama very Asian guy.
Ilifungwa hii mwaka.
Unajua kama Mwashikuni, how old are you?
Tutauliza hiyo swali siku ingine.
Anyway, kwa sasa imagine na Skype. Na kulikuwa na baka Yahoo Messenger.
Actually kulikuwa na hiyo kitu.
Kulikuwa na si kulikuwa nimeitumia. So kulikuwa unaingia mahali unaangalia wase, ah, nimemtumia message na Yahoo Messenger na huja reply.
Manze
Manze sasa niambie mtu mwenye anakaa msai, mwambie mambo ya Hotmail.
Hebu imagine those ashindo ni
bas.
Manze ni nini unasema?
unasema exactly. Do you know me, you know, up to date na kwa baka na Yahoo email. Sana pia mzee, moshi email yako ni gani? BM Nyaga at Yahoo. What?
But Yahoo iko.
Unashindwa Yahoo, bana siku nazoea Gmail.
Yahoo. That's the thing. So
But I think Google ni kutake it take over.
Over, yeah.
take over no, waka improve, waka
I think Yahoo bado it still works. I have an account ya Yahoo.
Yeah, it works.
relax. Anyway, so back then tukisoma vitu kama Telegram hakuna.
Yeah.
Sai you can literally find anything and everything online through Telegram.
Anything. Bas.
Yeah.
True.
Okay. So those days tukisoma hizo ndio zilikuwa challenge. Right now unaweza ingia, unaweza kupata ku access vitabu. And access of information si kama yenye 15 10 years ago tuko na the same level of accessment information kama leo.
Yeah, ni kweli.
But I think kama vile tu wanasemanga tu, sijui kama Bitcoin hiyo time 2 208 manze ikianza.
Wacha tu unajua mi Bitcoin ikiwa $300 mpaka nilikuwa naraizia wenye wananunua.
That was around 20 2012, 2013.
Ilikuwa 2013, that 12 13, around there, 12 13.
Even hata 14 haikuwa imepanda sana.
Haiko imepanda.
Haiko imefika huko bana.
So remember this time niko na my guys, they're talking about Bitcoin.
Haiko imepanda hivyo.
I'm like, what the Bitcoin? So wanaongea ongea na mimi ndio nawafanyia ma analysis. Mimi nakumbuka Bitcoin ikiwa $200,
Bana.
$300. Sasa by the time nakuja seriousness ya Bitcoin wakati ilienda 20,000.
Kurealize
Haya, kumbe hii kitu,
what is happening.
Yeah.
that's the thing, that's the thing. Kutoka hapo Bitcoin iko 100 and whatever thousand dollars.
Manze imehit 100,000.
Man,
But again, challenge yenye still bado iko leo, tuko na watu wenye I think it's either they are not delivering the right information Ama their style of delivering information is not profitable. Like si kitu unaweza chukua uapply practically na uget positive results zenye unapursue.
Yeah.
Yeah, wanasemanga na that's why kuna kuanga na hiyo issue ya watu kusema ni scam because uliingia na ile hype. So wewe ukaenda ukaekelea 10K yako,
Yes. Yeah.
Actually, it happened to me.
20K yako ikakunywa maji because
It happened to me. Unajua mimi nikianza forex, unaona ile hype iko Kenya sahii ya watu kuhaya magari, haiko imeanza, haiko imeshika yani.
Yes. Mandae.
So sisi tukifanya forex ilikuwa tunaangalia tu wa SA, watu wa South Africa sasa ndio walikuwa wamehypishanga hiyo kitu vibaya.
Oh, yeah. Sasa tena ulikuwa unakaa tu upiga hesabu utaingia club unachukua mademu wote.
Unasema ni nilikuwa nakaa hivi nakaa hivi nasema miezi tu 3 naenda kaya.
Cheki, anaingia hivi club mademu wote ni wake.
Wa unata mpaka ni tukachanga 10K tukaekelea manze.
Lakini
Man, ikakunywa maji. Pole.
yeah, so
But mtu yoyote, mimi kitu yenye na believe around 70% ya watu wote wamefanya kazi online at some point umescamiwa.
But anyway, true. True. Hayo ni kweli.
yeah, baka wa writing hizo academic writing
Yeah,
As long
whatever.
mi najua 70%.
as umefanya anything online.
Yeah.
Ai, because
Especially kama ulianza without knowledge.
Wewe umesema kwa nini kumbuka story ndio nilipea. Deno kuna job alikuwa amesha kuunda ma website. Deno na ikashika. Hizo tu ma hustling. Deno website ya kwanza ndio ikatoka, ya pili, ya tatu. Deno alikuwa siku na ngiri 300 tu. Ah, Deno kwanza waenda na kule pesa afu ndo arudi job.
Kai.
Paka unakuta ba client anapiga simu ati niaje mpaka deadline.
Waze.
Yaani siku ya mwisho website idirisha Deno ko diani.
Wewe bana. Haiko unianike hivyo na.
That's a challenge.
Ah.
Actually, it's a legit challenge.
But it's true, it's true. It's true.
Ni legit challenge because ulikuwa unafanya kazi and hauko una expect hiyo pesa itakuja.
Yes.
Yeah.
Yeah, that's an yeah.
So hiyo pesa ikiingia, kitu ya kwanza unafikiria, ah man, wacha kwanza
Ile hype yote ulikuwa umeona online sasa inakukuta.
Yeah.
nirudishie mwili pole.
Ile hype yote ulikuwa umeona online sasa inakukuta.
Yeah.
Hiyo pesa imekupata unexpected. And that's why manze ukifanya vitu zako manze ukuwe na akili ya kunini do. Kumanage finances.
Exactly.
I think that's very important kwa sababu anytime maybe utaingia umepata ile pesa ya hype, umepata 200K, 300K, hiyo pesa ushaamua, ah, ndiani mara moja.
Alafu unajua
Within one week hiyo pesa imeisha.
unakanga ukijua si source bado italeta do.
Yeah.
Like ile source ililetea bado iko nitaleta.
Yes.
Ukirudi unapata watu wenye hata walikuwa wanakunini wali
Ah, lakini hapo pado psychology of money mtu anatakikana I understand vizuri.
mbaya.
Mimi nakumbuka commission yangu ya kwanza nilipagwa ni client. Tulikuwa wase watatu, tulikuwa tunakuwa tukiwa wase watatu. This is 208. Nakumbuka ilikuwa 208 mwezi wa 4. Tulipagwa 600K commission.
600K 208.
Ujue do ilikuwa pesa ngapi? Sio dola sijui ilikuwa 70 ama 80.
Do ilikuwa pesa mingi man.
Umeget? Hiyo do ilikuwa do mob.
Yeah, hiyo time mazee do ilikuwa sawa.
Haya, so tumelipwa 600K. Tuko watatu. Hiyo ndio ilikuwa do yangu kwa maisha yangu yote kushika pesa ikiwa ngiri 200. Pamoja tulikana tukiwa watatu.
It was a lot of money.
But sasa no this hawa kia nani, acha nikwambie.
Moshi ni nani? Moshi ni nani?
Unajua siku hiyo sasa, unajua siku hiyo hesabu yangu alafu hizi vitu za Naivasha siku hizi kukuaga. Unajua mahali ungeendaga mbali ni Nai.
Yeah.
So niko Nax na niko na ngiri 200. Ni ile Nax unaingia mahali ukiwa na ngiri 10 kila mtu amelewa.
Eh?
Kila mtu amekula.
Unaanza kuuliza hii pesa yote nitapeleka wapi?
Umeget? But nilikuwa na base ya mine. Ni hawa se amezaliwa Kiambu alafu anaraise Nai. Hasa ndio time ya hiyo time ilikuwa Club Galileo. Ni those days. Hey, Buda, acha nikwambie. Ile experience nilipata ni hiyo those days hao mpaka wa leo. Hiyo do tulipako, it was on a Thursday ndio tulipewa hiyo do. Tukakanjana hiyo do. Do you know tukaenda Good Friday na Saturday na Sunday na Easter Monday. Do you know by Tuesday sikuwa na any?
Kai.
The only thing nakumbukaga nilifanyaga na hiyo do, nilibuy vest mbili. Vest mbili.
Eh?
So I don't
Ulikuwa unaona vitu yellow yellow ama
lakini what happened? Kuna best yangu moja hapa sita mention jina. Kumbe niweza kutumia pesa. Mimi sikuwa najua kutumia pesa. Kitu ya kwanza, yani Uko na do, unaenda juu kuna kibandaski.
Bana,
Uko na do ati kuna ati kuna chum fulani naenda, kuna hakuna story ya chum.
Na uko na do. Wapi na uko na do? Saa hii ni yenye imejianika.
Five star.
Maze, alafu sasa huyu ndo alinifundisha bar kutip.
Unajua
Unajua mimi zamani niingie nikule ni how much ni pesa ngapi hizo sitashika.
Lakini Moshi alikuwa mafutani.
Ndio story. Alafu nikamwambia, we Mosh, waiter akiwa serve na hiyo design unamwachia kakitu.
Unatoa thao unamwachia keep change.
Umelipa, imekuja bili ya thao, unaongezea so mbili ama so. Ama yani hakuna vile unaweza acha.
Hivyo bila kuongeza something.
Usimwache hivyo.
Haya, alafu pia ni wale wase, ni ule mse alikuwa generous excess.
Wow, man.
Mnaingia club kidogo kidogo ati pe wale, pe wale, pe wale, pe wale. Sasa na mimi niko na ngiri 200. Nafikiri, wewe
Utaniambia nini?
Bana, chafua ile meza, chafua ile ingine.
wale. Sawa, exactly, umeget.
Yeah.
So pia mpaka mbogi ijue niko na do.
Eh? Lazima wase wajue.
Okay, it was a super experience because okay, and it feels nice, it feels good.
It feels nice kuwa na do actually.
But acha nikwambie kitu moja, sijai sahau nilitumia ngiri 200 kununua vest mbili, na hiyo pesa ingine siwezi count kwenye
Kununua vest mbili.
You cannot account for that money.
iliendaga. Exactly.
I think pesa,
But the first time unapata doka hiyo, actually me like, I guess inahappen kwa kila mtu. Pia mimi ilinihappenia.
it happens.
Yeah, but it's a good experience.
It happens.
Una
You experience and then you learn from it.
basi.
Juu unashikanga maybe unajipata uko na 100K. Hiyo pesa sijaishika bwana. Ni mara ya kwanza.
Manze.
Mi leo, I remember there was a time client alinipa, this is 2019, client alinilipa 350 ama 380K. So nilichukuaga hiyo do, ilikuwa kwa bahasha, hiyo pesa ikiwa mpya inakuwa ni kidogo. So nikaa kwa bag. I think this is on, I think nilipewa pesa Friday ama Saturday, I can't remember. So mi pesa nikaweka kwa bag. Okay, yenyewe hiyo time cash ilikuwa na flow. So nilichukua 350 ama 380 nikaweka kwa bag ya lapi na nikasahau hiyo story. Unajua pesa nilikuwa niona hii wiki ingine ka Tuesday ama Wednesday, like zile za mimi nafanya kwa bag.
What?
Hey, na niko na mula hapa. Hapo ndo nikajua niko na do.
350.
Kama naweza
Yaani
Unasahau 350.
na mind you hiyo bag naenda naacha kwa restaurant, kuna wasee naacha kwa restaurant, naacha sijui wapi. Yani like
Ulikuwa na pesa mzee.
ulikuwa na do.
hapo ndo nilijua na niko na kakiru.
Mpaka unasahau 320.
Niko na ilikuwa 320 380 kwa bag.
Ulikuwa uko na kakitu bwana.
So hapo ilikuwa mpya, pesa mpya mpya.
Wow man.
Yeah.
Sasa si ni
Si mingi
Si haziko nini.
kadogo exactly.
ya
So nika kwa bag. Unajua hizi bag za kando una
Bado hata ni hard to notice kuna nini hapo.
that's the thing. Hapo ndo nikajua niko na, hapo nikajua nimekuwa na damu ya do.
Mimi nilishika manze ka wanchwani, nilienda kuzitoa kwa M-Pesa nizishike hivi na
man.
No, it's a good experience.
Yeah,
Like
It's a good experience.
manze, sijaishika,
Ukiwa na do mazee,
you see, unaona,
sikuwaishika.
kushika do na mkono mazee.
you see, unaona mi sahi kunipeleka 5 star na kunipeleka kibandaski ni the same.
Yeah, usha experience.
Yeah, usha experience both nini.
Nisha experience. Sahi mi kwenda na mat na kuspin gari yangu ni umege.
Yeah.
Ni the same tu.
Sahi huwezi kuja ulipie ngiri 200 nishindwe ati sasa ati baka ati ni pressure
Hiyo pressure iko.
Hiyo pressure ya kufanya vitu zingine,
mpaka nimeanza kubabaika, mpaka nishaanza kuongea kizungu.
kuna wasiwasi, utulii.
Umeget hizo mavitu. Yeah, so it is a good experience, and especially if you learn from those experiences.
Yeah, actually.
So like tumeongelea kuhusu lifestyle za wasee vile wamekuwa wakifanya. Nimekuwa nikiona some stories zenye I think anazifanya, I think ni YY anazifanya in such a way that ni kama anaelimisha watu.
Yeah.
Yeah, nimecheki clips za huyo mzee, za Forex guru.
Umecheki hizo clips zake akitrain ati msee wa forex.
Mae kwanza hapo iwenye ni baba
How to stay.
Huyo ndio godfather.
ati simama kama mtu wa forex. Yule jamaa
Ati ushapata pesa yako ya kwanza na ushaleta wasichana.
Actually, watu wanadhani ni content, but ni kitu ina happen kwa ground actually.
Yeah, it happens.
Ati we make dona forex, una mademo ngapi? Kuna mademo watatu.
Ati umepiga picha, umepiga picha, umepiga picha.
Vitu umepiga exactly.
Nitakufunza mpaka lini?
But again hiyo ndio hype yenye ina, because you know what happened, ina move mse from the starting of the process to the end of the process, like ina
Yeah, exactly. Hiyo ndo
Yeah.
kushow the result, but haikushow the starting point of the process before you Who arrive to the resort like this is how I'm doing it, this is how I'm trading and making money.
yeah.
Yeah, so umepatana naye ati sasa ni coach wako, lakini umepatana naye akitembea, so anakwambia, "Nipige picha, nipige picha bana, wasione na wasione." Anafanya hivi kasa
Exactly.
na wasione.
I think hiyo ndio inamess wasee.
Na unapata mzee anasema, "Wacha sasa nitoe jacket upige ya pili sasa."
Upige bila,
Sasa hii wataona tena hii ni ya siku ingine.
Ya siku ingine.
Unaona?
Yani
Oh,
Amehaya siku moja.
Unahire gari siku moja, unapiga picha karibu 50.
moja,
Ukiwa una sweta, ukiwa na blazer, ukiwa una watch, eh.
Na ni siku moja. Hapo unazirusha kwa net.
Alafu sasa unaanza sasa kuzirelease kidogo kidogo.
Una release moja moja.
Oh, moja. Oh, ndio naonaga hii weekend ulikuwa unachafua huku, hii weekend ingine Picha za siku moja.
Na ni picha za siku moja zote.
So hizo picha zinakupeleka 2 months na uli hire once.
Si ni kaa kuhire tu Airbnb.
Yeah, exactly,
Unahire tu
So msee atasema hii gari ni ya
Mimi ngatengezaga millions.
Eh, bana.
Alafu unajua kitu ingine watu watabelieve ni ati hii gari ni yako. Kwa sababu 2 months manze, mzee na the same car, the same car, the same car.
Yeah, the same
Car,
Na amedunga smart.
Oh, by the way, utaona hii gari ni ya msee.
Same car.
Yeah.
The same car, the same house. Kumbe ni shughuli ilifanywa weekend tu na ikaisha.
Na ikaisha.
Hakuna clip ilinifurahisha kama ile.
Yeah, hiyo, yeah, why nimeiona exactly.
Kuna ingine alifanya, walienda na huyo msee kwa club. So kuenda kwa club, akaambia, "Enda uongee na waiter, uchukue zile chupa za Martinelli." Chupa za Martinelli.
Empty.
Yeah, empty. Si, inakaa
Machupa za Martell.
Ma green green hivi, black black.
Alafu ndani Strong tea.
Inakaa strong tea. So anamwambia aje, "Enda uchukue hizo empty, mchukue strong tea muweke ndani."
Kuja uziweke hapa.
No, alafu waiter ataleta na aweke zenye za strong tea this side ya right.
Na zile legit.
Na zile legit zikae side ya left.
So zikuja chupa tano, chupa mbili ndio legit, tatu ni mbosti.
Yeah.
Sasa hizo tatu ndio mnakunywa.
So mademo anakam, wanaketi, si unajua wanachukua hiyo space.
So mademo anapewa oriji.
No.
Hapana.
Sikiza story, si ungoje. Sasa unataka kujibesta.
Story.
Na kunywa oriji.
Oriji ifunguliwi.
Oriji haifunguliwi.
Yeah.
Wamekam na hizo bombo zote.
Kumbe
Wakikam, huyu msee ndiye anachukua glass anawape. Sasa
Juu pia mpaka mademo ashapangwa nini endelea.
so Sasa si kocha anamwambia, "Ah, be a gentleman." Mademo hawajui, mademo hawajui. Be a gentleman.
Ukiwa turungi.
So hata guza zile legit, anaanza na
Turungi.
Anawawekea hivi, mademo anaanza kucomplain. Ambia, "Mna complain, mna complain. Waiter, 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 rudisha, rudisha, rudisha hizi kwanza za hii side."
Zile legit sasa zinarudi.
Zile legit
Oriji zinarudi, mnacho na turungi yenyu hapo.
Unajua, jamaa, sasa mademo anakasirika.
Ndio mimi naona
Sasa anaambia jamaa aje, "Endea sukari na ukuja na mandazi."
Ah, those one are wicked. Ah, those one are wicked.
Unaona inaachana nayo wazee.
Ah, those one are wicked.
So mazee, wazee wa forex saa zingine utapata ni vitu zina happen behind the scenes.
That's what Live your life.
So ukiona kitu yoyote online mazee, ni uishi maisha yako mazee.
Take time.
Take time to learn.
Ukipatana kitu yote online, take time to learn, understand dynamics za hiyo kitu. Umeget? Hata kaita ni ulipe msee for mentorship program or whatever, just get kuwa na the right information.
Usikuwe na pupa Usikuwe na pupa ya kufanya vitu bana.
Usikuwe na pupa.
Huko ukiingia bila dust coat utalia wallahi.
Usikuwe na pupa.
Huko ni noma.
I think dust coat lazima watu wajue uta grow from one step to the next.
Dust ni constant.
Pole pole tu. Na I think sahii penye tunaelekea, the gig economy inaenda ikitolewa na cryptocurrency. Like Fiverr, Upwork haziko popular sahi because zimekuwa crowded, not that hazifanyi, but zimekuwa crowded Na forex ama cryptocurrency hautapata ikiwa crowded.
Watu wengi.
Hakuna.
Because account ni ya Account ni yangu.
Account ni yako. Market is there 24/7.
Yeah.
Yes.
Mimi ndio nacheza na market yangu, ikinigonga
Yeah.
Nigonge.
Inakulima peke yako.
Inakulima mimi peke yangu.
Yes.
Like sahii pia kitu ingine yenye watu wanafaa kuelewa, kwanza mambo ya contracts. Like Nikifanyia huyu msee mpaka hapa anafaa nilipe hivi. Na kuunderstand ya kwamba mimi kama nalipwa 300,000 nikifanyia client, wewe ukikuja utalipa 300.
Yeah, it's true, it's true.
Definitely, because maybe kama una grow na 16%, mimi nikiwa beginner siwezi kuja kujiwekea 16% because hiyo rate yangu iko juu ama iko chini. I think kuna some dynamics zenye watu wanafaa kuelewa when it comes to the online work. Ni nini hasa ungependa watu waelewe zaidi so that
But me na prefer kama mtu anakula kiboko acha akule alani.
Juu hataki kutake time.
Eh, hataki kutake time.
Hataki
Juu hata it's not the first time watu wameambiwa take time kulearn na watu wa take time. So wewe ukiingia hivyo unatupa.
So ukipata chance ya kunyorosha msee,
Wewe pigwa kiboko tu.
Ah, si, okay, si ati mimi nimnyoroshe, lakini sasa kama hataki, okay, like for example, chukua mtu kana ni kama anaitwa Elvis. Elvis. So Elvis every time ana encourage you say.
Eh, manze, mse ana educate watu sana.
Naona? Huyu mse ana educate watu. Elvis mpaka anakuambia this is the exactly website yenye utapata the right information.
Yeah, he does.
Umeget? Elvis anakuambia amka saa 11 mpaka saa 12, create 1 hour ya kusoma.
Yeah, true.
Umeget? Haya, secondly, before you venture into anything, for me kwanza understand your land vizuri.
Manze, si kuingia tu a foreign land na
Lazima unaelewa.
Unataka kufanya academic writings, whatever was writing, tafuta watu wenye wanafanya hizo stuff, jua all the dynamics, okay? Haya, unataka kuanza story za shipping, umeget? Understand dynamics za hiyo biashara.
Bas.
Haya, kuna hii kubuy ile ya Jumia ama whatever, Jamii, you are between the buyer and the seller.
Yeah. J-Force.
Exactly. So understand the dynamics. Get all the right information. So no, by the time una make decision, at least you know.
Manze,
But sasa shida, challenge kubwa ni hiyo tunataka kuruka the process.
Kuruka hiyo process tuende ni kama vile unapata watu kwa TikTok huko wakisema sijui anauza account fulani ama na account fulani do fulani na inakuletea hii do. Wewe hutaki kulearn hiyo process ya kujua hiyo account actually itanimakeaje hii do mpaka ifike hapo.
Exactly.
Unaenda tu una inbox unamwambia, "Hey, nakuwekea wapi do?"
Niuzie."
Unatuma 100K, jamaa anaingia shimo.
No, Atakuzia watu wengine wanauzia Even legit account, but haujui kutumia hiyo account.
Unakuja kulia. Ama watakuzia, yes, account.
How will that help you?
That's what I'm saying, eh? Before you venture to anything, okay, either ni online ama offline, at least have some information, have some data, have somebody who can guide you through that. And siku hizi uzuri ni information, it's all over.
It's all over, manze.
Iko offline, iko online. Umeget? So it's a matter of the sitting down, okay, and deciding nini unataka kufanya, then get the right information and then do the right thing.
Actually sahii watu wengi sana wana venture into online gigs na mambo na financial markets.
Ka.
Alafu kitu ingine watu hawaelewi basics, not even advanced basic. Like tukisema online work, what is online work? Ni nini hiyo? Nikisema forex, nikisema financial markets and trading, naingia side gani ya trading, naingia
Eh, bas.
Yeah, cause ni why, okay, when we talk about trading, kuna forex trading, kuna indices, kuna cryptocurrencies, kuna stock. By the way, unajua kitu funny? Do you know mpaka hii Nairobi Stock Exchange hapo watu wajui hata River Road forex trading, River Road hata cryptocurrencies.
bana.
Unaona Nairobi Stock Exchange? You know, siku hizi kuna broker, there are several brokers wanaoffer online services. Saa hii si lazima utoke home uende kwa broker atupeane order ya kubuy Safaricom na kuuza Safaricom share ama Equity. You can do it by yourself na phone. Umeget?
Yeah.
Haya, nimecheki juzi wameintroduce some new products as future contracts. Market. You can trade future contracts in Nairobi Stock Exchange. Si product mingi, but there are several.
The stable.
Exactly. There are some wamezitengeneza na akina Equity, akina KCB, akina Safaricom, they are there. Umeget? So but people are not taking time to like hiyo kusoma na kujaribu kuelewa.
Manze, naambia do your own research, manze.
Umeget? Because unaona, acha kwambie, the future iko online.
Future ni online.
The future is online.
Hakuna kitu ingine. Like sasa nilikuja kuona the rich. Kuna watu watasema huyo msee anafanyanga nini? Like ukimpata kwa shamba yake, That's why utapata ako na thousand and thousand of acres of land but haziuzi. Because anajua nikitengeneza nyumba hapa, return on investment ita take some time. Si ndio?
Yeah.
Yeah.
Like nikifanya infrastructure bonds kama za serikali, inapeangwa minimum ya inaanzanga 5, 10, 20.
Si ndio? Hivyo, yeah, hivyo, yeah.
Yeah, unaona? So huyo msee ameinvest 100, tuseme hata 1 billion. Si ndio? Msee akiinvest 1 billion ako na guarantee ya 18% every year. Huyo mtu utaipatana naye na mtu mwenye ameinvest 1 billion kwa buildings.
Yeah. Hamwezi patana. Huyo already iko guaranteed 180 million
Hamwezi patana.
So hiyo ndio kitu nikuja kuelewa.
per year.
Mbona hawa watu hawaguzi hizi mashamba?
Yes.
Nikaona heri aziache zikae hivyo.
Eh.
Hazimsaidii.
Kitu moja nimekuja ku understand, wealth creation, education ama information haiko well exposed. Umeget? Like sahi ndio nawaambia sahi kwa sababu vitu zimekuwa easier. Sahi ati unaweza enda TikTok upate mtu anafundisha about money market fund.
Bas. Eh, ni kweli.
Umeget? Juzi nimeona ingine on how you can be your own banker. And you can create a structure within the bank enye unajikopesha do.
Bank. Eh.
Umeget? Unajilipa wewe mwenyewe hiyo do. Yani like a whole structure. You know, it's exactly.
Actually kunakuanga na very educative content.
It's very interesting because sahi the information iko hapo. Ni wewe tu ni wewe ujitume.
Yeah, bas. Yeah, ni wewe ujitume.
Ni wewe ujitume.
Yaani umepatiwa kila kitu.
Alafu sasa kitu kingine, okay, acha nikwambie kitu moja. Unafikiri kuna siku these wealthy people watakubali kushare information yao na public?
They can't.
Hakuna.
Hakuna.
So what we need to do ni sisi tuanze research yetu.
Umeget? Haya. Ni sisi tuanze research. You see, okay, this is the thing. One of my mentor wa trading aliniambia gaje, if everybody knows something outside there, you cannot, there is no you can make money from that thing.
Ni kweli.
Because kila mtu iko na
Yeah, kila mtu yeah.
Inakuwa saturated vibaya sana.
information. But when you have information enye mtu mwingine hana,
You can trade with that information.
Sana.
and it's true. Because kama kesho kila mtu anajua kutakuwa na demand hizi chupa, nini atafanya?
Kweli.
Wataenda wanunue ndio kesho azi. Sasa kesho mkipata na market zime
Na ndio maana
Ina crash.
flood.
unaonanga watu wengi actually utapata mtu vile wanasemanga nilienda kwa beshte yangu anafanya kazi online, kuingia hivi akazima laptop akatoa mzinga na pads za kucheza PS.
Yes. So afadhali muwake na mcheze PS, lakini hawezi kuonyesha yenyewe.
Yeye anajua nikikuonyesha shamba yangu
Hawezi kuonyesha, yeah.
Yes.
wewe utaenda uonyeshe mwingine.
But uzuri wa online ni ati deno hatuwezi, ni shamba yenye hatuwezi maliziana.
Ni ukweli, but si okay, vitu kama crypto hiyo huwezi jima mtu.
Penye tumefika,
Yes.
like kuna kitu ingine pia hauwezi ambia tu kila mtu because how sure are you huyo mtu ako interested?
Hiyo ni kitu, hiyo pesa hata huwezi maliza ukiwa peke yako. Yeah, exactly.
Yeah.
Yeye anataka tu ajue tu basics, aanze mshene.
Eh, bana.
Huyu jamaa anasemanga anafanyanga forex.
Yes.
Anafanya forex gani na alinifunza na mimi sijui kitu.
Yes.
So kuna biashara ingine huyu jamaa anafanyaga, si?
Anafanyaga, yeah.
Unaona?
Yeah, exactly, yeah.
So msee anaweza anza kukuharibia jina because hayuko into that thing.
Yes.
Wewe ndio unataka kumuonyesha. Wacha yeye akufuate.
Wacha yeye ajitume.
I show interest.
Yeah.
But pia si kila mtu. Si kila mtu.
Lakini yeah, na feel tumefika to a level that sahi like mimi na mtu ako Uganda ama mtu ako South Africa ama ako US, hatu need those much transactions kupata pesa yangu.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Like we can trade through crypto.
True.
Yeah.
Ni ukweli.
Crypto is the way.
Kwa sababu sahi sihitaji bank nipate pesa yangu kutoka kwa crypto.
Ni ukweli.
Sahi msee kwa Uganda kama hutaki pesa ipite kwa system, anakutumia pesa na crypto.
Actually sahi mi hata najua most of the transactions mimi nimefanya ni through crypto.
Na ni instant. Ni cryptocurrencies. Yeah, na ni instant.
Yeah, kulipwa.
Na ni instant, yeah, without barriers.
Ni instant, no barriers, no verifications, no, hakuna mambo. Yes, kuna hizo process za kutuma do.
Mi hata sikumbuki the last time nilipitisha do yangu kwa bank.
But
But do you feel kuadopt those currencies ama kuadopt hiyo way of payment ya goods and services in Africa and in Kenya inaenda very slow?
Yeah, because of technology infrastructure.
Hatuna system za kuestablish those systems vizuri. That's number one. But again, I appreciate so far penye mahali tumefika. Juu sasa kasa hii unapata, okay, it's very interesting, unaweza kuwa uko mahali interior in Kenya na upate wasee wana discuss mambo ya cryptocurrencies ama they're transacting with the cryptocurrency.
True.
That is tells you at least kama kuna hiyo information outside there, at least people are aware.
Yeah.
Umeget?
Yeah.
Haya. Sijui ni when kuna kitu nimeona kuna wase wame create system in Nairobi, you can pay them with cryptos. Kuna time nilikuwa nimeona kitu kaa hiyo.
Yeah. Yeah. Actually, it's coming up.
Exactly. So unaona, you see the moment afu unaona kitu yote yenye itaku affect economically, especially kama uko kwa business, unajua kitu itaku affect economically. Change hapo iko ati unafikiria ama option.
Lazima.
Na lazima.
Lazima ita happen.
Ni kaa saa hii msee afungue biashara na ana option ya M-Pesa na anabeba cash siku hizi.
Ni noma bana.
Ni ngumu sana. Ngumu sana.
Yeah, so sasa ukifungua job lazima ufikirie mambo ya M-Pesa.
Ni kweli.
Unaona?
Yeah.
Ama hizo ma Airtel Money, manini.
Matil, mani. Yeah.
Umeget?
Uanze kukaa nazo.
Haya. I remember some years back, 10, 15, 20 years ago, mtu angetoa kadi ya ATM, hey, mpaka mlikuwa mnamtolea kofia.
Ni kweli.
Exactly, kadi ya ATM.
Ni kweli, yeah.
Saizi ni like mtu uko hauna, nataka kulipa na kadi. You're like, hey, manze,
Hey.
Mtu hana hiyo kitu haiko.
Yeah.
Like unaambiwa tu hiyo labda uipate place fulani.
that's the thing. That's the thing.
So
Yaani imagine imekuja ikakuwa mpaka outdated hivyo.
So kama uko kwa biashara na like unaona sasa mimi sahii most of the transaction the mambo na trading na nini na kulipa some services nafanyaga na crypto.
Yeah.
And it's easy. Si need kutoka kwa nyumba niende bank,
Na ni instant. Yeah.
It's secure easy.
sijui ni buy dollar, sijui nifanye nini, nitume wapi, sijui nijaze mapepa, no.
Wapi bas, eh.
Yeah.
Kwanza especially siku hizi unanunua mpaka cryptocurrency na M-Pesa. It's easier.
Yeah,
Deno uko na crypto, nataka crypto za $100, ni how much ndakuuzia hii do? M-Pesa Deno niwekea cryptocurrency kwa my crypto account, nafanya transaction zangu kama nimekaa mahali.
pesa. Na hata mtamaliza dakika 5 hapo.
Yeah, uzuri sasa ni empowerment even ya hizo regions zenye haziko so much developed.
Yes.
Like if I can get an access to internet, I can access a smartphone ama a smart device.
Yes. Yes.
Mimi nishaingia jo.
Uko job.
Na hii generation actually ina embrace sana mambo na
Nishaingia job.
Mambo na technology na IT, lazima.
yeah.
So, okay, hata saa hii enda OC, everything is computerized.
Yeah.
Umeke? Haya, enda government offices. Unapata vitu zimeanza kuwa digitalized. Umeget? Everywhere. So itafika mahali itakuwa part of our lives.
And do you know, hivyo vile umesema ni correct that kila kitu imekuwa digitized, and I believe hiyo ndio inaleta gap between the Gen Zs na watu wenye wako kwa ofisi sahi.
Yes. Millennials, yeah.
Like yeah.
Yeah, but true.
You know, ina impact so much kwa sababu mimi nataka nikae home nipige crypto yangu, nataka
Eh,
Yes, yes.
nikae kwa nyumba nipige forex yangu without issues, na nikitokea huku nje mimi niko tu niko sawa.
Uko sawa.
Hiyo ndio kitu wanaona, I say they are not working hard because hatuwezi toshea sisi wote kwa maofisi.
ni kweli. Actually kuna story nilisikia mahali kwa TV that walikuwa wana discuss kuhusu Gen Z na yeah, that there kuna Gen Z walikuwa hired mahali kwa job.
A millennium. Aha. Aha.
Hizi mambo za networking na hizi vitu zote za kuunda website na hizo. So the boss amejaa mbaya juu maGen Z wamesema, mimi bora umeniandika kazi, mimi usiniamshe past saa 6.
Yeah.
Usiniamshe past saa 6, mimi naamkanga masaa ya na sikuji nimevaa suti ama vitu kaa hizo.
Mimi kama saa yangu.
As long as you want your work to be done, ni
Mimi nitaka nipige job man.
Mimi moja.
Unajua jamaa aliwaambia nini? Mi bora kazi yangu mfa.
Mfanye.
Imagine those guys hawakuwa wanaingia wera, walikuwa wanaamka saa 6. Actually kama kuna kitu anataka kwa job ndio ataenda.
Ndio ataenda.
Arudi. Walikuwa wanaamka usiku. Wanapiga mboka usiku, mboka ya wiki mzima. One night. Wakiamka asubuhi kazi imeisha. Sasa mpaka boss anaamka asubuhi ako zile za hey,
Hata afadhali system. Afadhali hizi.
like job yote ishafanywa. So the whole week wako off.
Yes.
Wanaenda kufanya mambo zao.
Mi moja nje nilibamba ni Gen Z ameenda interview. Kuulizwa aje. Ati, kutoka pressure ya job unaweza handle pressure aje? Ati gosh, imagine hebu ndio spend pressure. Hao ulizwa aje?
Ile client nani angeweza kupiga akiwa na pressure job ati gosh, imagine I don't like pressure.
Hey, pressure itaniua.
No,
Aya, alafu sasa
Ati unasikia mtu amesema mimi ni last born, sikuangi pressure.
mimi usinibona anaishia.
exactly.
Usiniletee
Aya, ingine ni ati ingine ilikuwa
Lakini majenzi nao ni goe.
ingine ilikuwa akauliza aje na ati mtu wenyu wa mwisho huku hivi alifanya kazi for how long? Miezi 2. Guy, kwani you guys amwekaki watu wa kazi?
You know, that's a very legit question.
Ah, unajua jinsi vile anauliza.
Si ndio?
Huyo alikaa 3 months akaenda. Au kwani hamna good relationship na when
Kwani mnataka kunifukuza?
Bana.
you guys can't keep your place. I'm like, hey, what? What?
Actually, I feel like Gen Z hawapendi kupressuriwa na mambo.
Hata sikupressuriwa.
Ah, they have their own style of
Sikupressure.
Working, yeah.
doing things.
Wacha nikwambie, sikupressuriwa. Another thing yenye nakuja kuelewa ni ati they understand their rights. Kuna kuwaga na work manipulation that ukikosa tu kidogo hivi naweza kufuta. Unajua mimi ndio nimekuweka hapo.
Bas, actually,
Like mimi sifanyi kazi yangu.
Ninakuwa hivyo. Na ukimtisha ati unataka kufuta, actually yeye ndiye atatoka na aishie.
Best yangu tumeingia kwa nyumba, watoto kwa simu, mwingine sijui iko nini. Jamaa ameanza kuzusha, wife naye ameingia. Sijui unajua tu, unajua mtu anaambia mamake aje, "Hey mom, relax. Sasa ukae chini. Sio ingie tu kwa nyumba tu saa hii."
Pigia kelele, hata tulia upumue.
Kaa chini upumzike kwanza.
Lazima ukae chini kwanza upumue. Mwenyewe wewe ndio umeanza kelele.
Kelele.
What's wrong with you? Yaani afu bibi yangu ananiambia je, unajua watoto saa zingine wanakuambia kitu unacheka unaweza gonga, urushe nje, urushe kwa dirisha. Na ako innocently.
Yeah.
Yeah, hana maneno. Yaani yenyewe ukiona hivyo ni ukweli. Umeingia, umekuja, umekuwa ni si ukae tu ukae chini.
Mpaka ukijifikiria unaona yenyewe hata mimi nimekuja na mahasira zingine haziko.
Hata mimi nimekuja na mahasira.
Sio wajaosha vyombo hizo unafanya nini? Niambia, mama hizo ni vitu za one time. Hizo ni vitu tunafanya tu saa. Hizo za one hour haiwezi isha.
Hata tu nikiamua tu kutoka kwa simu nichangamke ni dakika 2. Vyombo ni safi. Hata utakuwa umemaliza kupumzika.
Yeah, so I don't think Gen Zs and na hii alpha whatever yenye inakuja. I don't think they are lazy. I think these guys
They are not lazy.
They are not lazy.
They are not lazy.
they have their own way of doing things. Kuna vile wanaona vitu.
Wana understand their working environment.
So kitu yenye inafaa kukua ni ati the older generation wewe waendelee tu kufanya mambo kivyao,
Yeah, exactly.
Yes.
waache Gen Z wafanye mambo yao.
Mambo yake.
Like kama mimi nataka services zangu ziende shwari, wacha iende shwari. Kwani ni nini inazuia? Because
Oh.
unajua world imekuwa so global ama imekuwa kidogo because of internet, anaona vitu vile zina work in other countries, so they expect that thing to happen kwa sababu
Lakini mi sikudanganya mi for the last like 5 years na struggle, I don't understand kwa nini mama yangu ashinde akiweka tractor kwa shamba na mi naona mzungu anapiga dawa anapanda. Yaani like anapiga dawa, anakata mitaro na so I'm like mbona ushinde ukilima?
Na anapanda. Bana.
Kama ule anapiga dawa anapanda na zina grow.
Na hakuna kulima amelima.
Lakini unajua sasa mzazi anajuaje mwanguke kwa shamba na majembe 5 in the morning.
Ai ai.
Una get?
Oh, na believe in hard work.
Sasa mapero iko hiyo design. Umeget? Gen Z naye iko chini anafikiria vile ata design.
Working smart.
Gen Z na mama yake kuna dishwasher aliona online. Si mom, we buy that one.
Kazi rahisi.
Sema hapa kwa sink ndio ukioshosha vyombo hapa hivi na masafuria na manini.
Kazi ni
So buy dishwasher.
But again, niliona hawa watu wazee vile wamezoea kufanya kazi, wao ukiwaletea hii technology ya kuonyesha mambo imekuwa simple, wanashindwa kuadapt na juu wamezoea kazi
The change, yeah. Kuadapt, yeah.
kupiga kazi mazee.
24.
Yes.
Mazee saa zingine man, inafikaga mahali tu unasema tu mazee, hii hapana, hii wezi.
Anakwambia yeye zikaa chini hivyo tu nde.
Juu saa zingine unaona hiyo kazi imekuwa mingi mazee. Mi nikishachoka nimechoka bana.
Na kuna simpler way ya kufanya.
Hai, mi kuna msee nilipata ati amepewa job ya kuandika CV. So ukae chini type CV, ChatGPT. Si uiambie alafu post hapo hivyo alafu edit.
ChatGPT bana.
Lakini huyu ati ameniambia nimwandikie CV ndio naandika.
Kazi rahisi.
Una CV na kuna AI, na kuna AI.
Unaandika nini? Si unaingia as long as you know how to use those tools.
Wewe ipe prompt za huo msee exactly vile anataka ikuprintie kitu and then we edit. You're good to go. Kwanza itaandika poa sana kuliko yako.
Mbaya.
Yeah,
So sasa unapata older generation wanataka aje ukae chini na kalamu na inaitwa Bic.
Bas, ndio wanataka hard work.
Ile kwanza mpaka unaambiwa specific biro Bic ndio utaandika nao CV.
Uanze kuandika man. Like notes zikikuwa mingi, kitu ya kwanza wewe unatoa tu kuandika, like the generation yenye iko sahi.
Exactly. I think the ability to change na kuflow na whatever it's in happen at that particular moment, it's very important. Hii time tunakaa juu unaona sana technology ina revolve kila siku.
Yeah. And the next five
Leo unaacha software ya kitu, kesho ukikuja unasikia ni version 1.
Ni version, bas kuna version nyingine imetokea, kuna updated
Yeah, kuna version 2
Haya, next week ile yenye ulianza nao last month iko version 9.
version.
So mpaka hujamalizana na 3 na 4 na 5, so uko 9.
Yeah.
Umeget? So vitu zina revolve very fast.
Ni kweli by the way. Yeah.
Nilikuwa mahali pengine niko na mzee ametoka place, ametoka, okay. Ndiye akuje afanye hiyo shughuli inamcost so mbili transport. Alafu yeye amekuja nini? Amekuja kuscan document. I'm like aje?
Hiyo kitu by the way, hiyo kitu simu, like kuna app.
I'm like aje? Na suko na simu.
Yeah, hiyo sasa ndio kitu inatuma sasa wale wenye wako pale hawaelewi.
Mi I'm like aje? Mzae suko na simu.
Eh.
Ni nini unafanya?
Upiga picha.
Hadi mi kuna siku kuna
Then mpaka nikamwambia unaona hii software, PDF software, unaona hii software. Kama unataka tu ikiwa PDF, piga picha, tumia hii software kuconvert hiyo image to PDF.
picha.
Then mtumie na WhatsApp. Si hata ataenda kuprint
Mi kuna siku nilikuwa naelezea mama yangu hivyo, alikuwa sijui anatuma documents gani, ananiambia peleka hizi stuff huko
Yeah.
kwa cyber, yes.
kwa cyber unini, nikamwambia ai, mimi nitoke hapa niende
Man, niende cyber.
Alafu hizo zako
na kudownload ni free, kudownload nilidownload tu hapo hapo na simu yake, nikamwambia hivi ndio mtu anafanya, una scan, una change into PDF na unatuma, na tukatuma hata tukumaliza dakika 5.
ni free. Wacha hivyo. Anashinda akipigia au kwenye natumo kaidi fika.
Ushamaliza.
Juu aamini.
Bas
Amini haya.
namwambia hiyo ndio ulikuwa uenda kutumia hapo, weka hapo, enda ufanye kitu kingine nayo.
Yes.
Alafu tunafaa ku evolve, like watu wa cyber pia wanafaa ku evolve.
Yeah.
Like kazi yako si kuscan sahii.
Bana sijui
Sahii ni unaanza kuongea natengeneza mtu business plan, yeah.
Yeah, exactly.
sijui kufanya KRA, sijui kufanya KRA.
Yeah.
Sasa nani hawezi jifanyia KRA sasa?
Hizo ni vitu zimekuwa outdated so much.
No, juu mnasema hivyo. Kuna time ungeambiaga msee nimetoka cyber. Ama nienda cyber.
Anakuona wewe.
Anakutimba.
Maze anaona. Unakuta mpaka ukiwa na mbugi yako ati nini? Hizi maneno mtu anaweza naga nazo ni moshi.
Sahii penye tunaenda tu ni posters, logos.
Yes.
Hiyo ndio kazi ya cyber sahii.
Siku hizi mpaka kwenda kuchukua barua posta na kama pozi.
Manze.
Inakaa ni lazima ni kitu special sana.
Hey man.
Kuna watu bado wanaenda posta.
Tukienda posta tutaendea kuendea silver button ya YouTube.
Ya YouTube. Sasa
Yeah.
Basi vitu kaa hizo.
yeah, exactly.
Vitu kama hizo.
Vitu kaa hizo si barua.
Siku, man. Sahii nikisikia mtu tu ati sijui naenda wapi, sijui cyber, sijui kufanya nini. Nasikia tu nimechoka tu, huyo mtu unaweza mpiga tu kofi.
Lakini yenyewe acha niwaambie hiyo barua inakuja vizuri. Unajua mimi like 2-3 years ago mimi kuna demo aliandikia barua.
Man, 3 years.
Leta leta. Baka ni ayo
Kwani lini? Si ni 20?
Si ni juzi. Hadi corona ilikuwa ishaisha.
Ah, we acha bwana.
2023 2022 hiyo baka nisema ndai frame.
Lakini nayo inakaa special sana.
Vibaya sana. Demu amekuandikia, demu ameenda hivi amekuandikia hivi.
Ni juu sahi. Ni juu sahi.
Okay, yenyewe okay, nimwambie okay, nimwambie siwezi nimwambie niko siwezi engage, like it has happen, but at least I appreciate the letter.
Ni juu sahi actually, ni juu technology imeongeza. Manze, hiyo effort yote yenye ametumia manze.
Manze ili feel so special. Hiyo baka nilisunda mahali penye.
Alitake time yake kuandika,
Hiyo nilisunda baka mahali mama hawezi ona.
kutuma.
Sasa we niambie mtu mwenye anafanya kazi online alafu unamwambia mambo ya kuandika mabarua.
Man.
No.
Kama kusoma email inakuanga, yani kukutumiwa email mpaka mzee aku DM WhatsApp ndio akwambie nimekutumia email, ndio uende usome.
Tricky. Yeah, exactly. Uende usome by the way. Anakutumia email na anaku-DM. Ucheki mail.
Juu haizi kutumia email.
Check mail, yeah.
Ni saa ngapi, mara ngapi unaingianga kwa email kuangalia
Yeah.
Saa zingine hata sisi tunaambiwa kwa job.
saa ngapi?
Oh, check email.
Check email. Kuna zile zenye unajua kila mwezi itatumwa, but kuna zingine zenye mazee, hebu someni
Za hapa katikati.
You expect.
email. Saa zingine imekuwa yani, lakini sasa email chenye imefanya imebaki kukua official communication.
Yes.
For na purpose yake ni records. Kwa sababu WhatsApp you can delete anytime.
Yeah.
Yeah,
Yeah.
Yeah.
The records zenye zinaenda kuwekwa hapo.
email nayo inakuwa na record.
Zitakaa hapo, zitakaa tu na hazitapotea.
Exactly.
So mazee, online work unaweza anza anytime yenye unataka. Na I think haihitaji vitu mingi.
No, internet Na ukiwa na internet,
Na guidelines. Msee atakuguide tu. Yeah.
Utafute tu mse atakuguide.
Guide.
lapi na smartphone, alafu sasa mtu kama mtu anakuguide na hizo vitu zote.
Yes. Exactly. Just have a mentor and at least to understand your landscape, mtu anaweza kuguide.
Bas.
Na you need pia so much knowledge about technology.
Hata kile nimeona pia kitu inatumess tena ni this access of information, it's too much available.
Actually me I prefer watu wakue kwa siku create 1 hour ama 2 hours. Usisome sana tena, like usishinde hapo kwa mashini kutoka asubuhi hadi jioni ukifanya research, just hiyo 2 hours
Yes.
Na mimi I believe the best way ni kusoma theory kidogo, then you do the practical.
is enough.
Practical.
Bas.
Exactly.
Yeah, unasoma kadogo, you do hiyo yenye umesoma.
Unafanya ufanya practical.
Wacha nifanye practical.
Yes.
That's enough. Kesho kuja soma kitu ingine, fanya practical.
Exactly.
By the time one month inaisha, utakuwa umelearn vitu mingi sana.
Yeah.
Na utakuwa na pressure ya ni kitu nilisomanga. Unaanza tena kurudi.
Yeah.
Kurudia tena, exactly.
Heri ufanye, unajua kitu yenye umefanya utaisahau.
Ni ngumu sahau.
Like me, I normally tell my student, when I'm training them, wakati na kucoach ama na kutrain, mimi sitaki ushike vitu nane in a week ama in a day.
Bana.
Shika kitu moja.
Bas.
Kesho ukikuja, we build upon that one. Na hakuna tutarudi kwa hiyo.
Yeah.
Na ni ngumu sana asahau.
So by the time mwezi inaisha, ilikuwa usome vitu 10, by the time mwezi inaisha, vitu zote 10 ushazikawa, umezicommit to the memory. So you can recall them anytime.
Yeah.
Anytime, ah.
Are you getting?
Yeah.
Afu hakuna kitu poa kama practical. Like you know, me I'm a very practical person. Ni explain ya kitu, nifundishe kitu, I have to do it practically.
Yeah.
Ndio ingie.
Na also the aspect ya ku create that community.
Yeah, very important.
Because anything that comes up new, kwa sababu tumesema anything kwa online zinakuja vitu mpya kila time.
Yes. Yes.
So hiyo ku keep in touch with other people, I think ndio,
Yeah, every day.
Very
yeah. Alafu kuna kitu kingine yenye happen kwa wase wa online. Msee anakaanga tu kwa nyumba. The more the work, the more the cash.
The cash, yeah.
So na burnout inakuwa very easy.
Yeah, utakuwa na burnout because sasa you see hiyo fatigue lazima itafika tu itakulemea.
True. I have a friend, unaona hii time remote task ilikuanga hatukuwa tunatoka kwa nyumba. Ni 24/7.
True, correct.
Kutoka asubuhi hadi jioni, break unajipatia ni ya kukula na ni unapikia hapo tu teketeke.
Yes.
Ilibidi alitaka kulazwa hosi juu ya yani hafanyi exercise.
Fatigue, yeah, exactly, yeah.
Juu amekaa sana, ameketi sana.
Ni zinianga tu.
I also hata mimi Rimo nilikaa chini sana. Nilikuwa naingia tu asubuhi hivi naanza.
Alafu unajua
Alafu I think that time mashine yangu ilikuwa inanisumbua na Rimo. So nilikuwa nakuja mapema, naingia mashini yenye ilikuwa hapo, nafanya task, nafanya, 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 nafanya mpaka jioni.
Alafu huwezi taka kuacha juu
Mwingine atakuja whatever.
ukiacha ni do unapoteza.
Nido.
Oh, yeah.
So mpaka hiyo job iishe ndio utaamka kwa hiyo mashine.
Atatoka hapo. Yes.
Alafu ukitoka tu hivi kidogo unaenda tu unaangalia, unaona vile watu wanachangamka. Unasema mimi kwani siwezi kuwa mzembe.
Burnout inakuanga rahisi sana kwa online
Easy sana.
Yes.
because maybe umeshashika skill na umeenda na maybe hautaki mambo ya wasee wengi, wewe unakaa tu kwa nyumba, unapiga tu job yako.
Yes. Yes. Yeah.
By the way, inaweza fika asubuhi na hujui.
Hey, I think hata hapo ndo unaweza hata mental breakdown inaweza kuwa
True. Ni kweli.
Yeah, it can.
cause hauongei na wasee,
Yani uinteract na watu nje.
unajua kutoka kwenda unapiga ka nature walk, unapatana na wasee, mnabonga, umeget.
Bas, it's very important.
Yeah.
So it's very important anyway.
Yeah, hiyo ku create that community yenye watu wanaongea mambo ya online, but at some point kuna kitu wataongea yenye ni outside that.
Na pia una have fun. Yes.
Na commit wasee.
Yeah, true. Sasa tulikuwa tunafanyanga job tukiwa kwa Google Meet. Mko watu kama 10. Yaani ni mastori tu ukifanyanga job.
Yes. Kufanya job.
Ukishindwa na task unauliza tu hapo teketeke unajibiwa.
Yeah.
Weekend mnapatana. Yaani mnatoana hadi kwa nyumba.
Yes. Yeah, very important.
Mnapatana, mnaenda mna nini?
Very important. And then see that do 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 all the time.
Yeah. Si do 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 do.
Yeah.
Yeah.
Mwambie manze, tushibeni hapo manze, tumevuna sana.
Yeah.
Tupatane hapo tupige story kidogo kidogo hivyo hivyo. I think so I believe if mimi naweza fanya, wewe unaweza fanya, wewe
Exactly.
True.
unaweza fanya, even our viewers can do it.
Yeah. Can do it.
It is just to take time to enjoy that moment.
Hata nyinyi mnaweza fanya.
Yes.
So maze, imekuwa a great episode.
Yep.
Tutaendelea next time.
Yeah.
Yeah, so mtu anaweza kuwa na story hapo hivyo ya cryptocurrencies, crypto mining, forex trading, content creation, anything online.
Unaweza comment hapo hivyo kwa comment section, tutajibu.
Manze, ushai have fun time yenye unaongea something very technical? I think hii episode ndio imekuwa the sijaiona kama hii.
Yeah, iko very educative, and then kuna vitu nimelearn kutoka kwao, kuna vitu nimelearn kutoka kwa Deno.
Ni kweli. Hata mimi nimelearn vitu mingi sana kutoka kwa wase. Na if at all unafanya crypto ama online, hizo ma online gigs, jobs. Na kwanza there is so much watu nilikuja kurealize kwa crypto, watu hawana information mob. Watu wanajua tu mining na maybe kunini airdrops peke yake. There's much more. Kuna vitu kama futures trading. Yani hizo huko ndio watu wanaundia pesa.
Do, yeah.
But anyway, as long as unafanya online gigs, unaweza tu DM kwa DMs zetu ama uweke hapo kwa comment, tutakujibu. Na mkumbuke, nitawaambia kitu moja, wagmi, we are all gonna make it manze. Msi give up.
So tuendelee kusubscribe na kulike na kushare. Thank you. See you next time.
Love you.